Mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi katika mitandao yetu ya kijamii ya DW, lakini yule ambaye anatusikiliza kupitia redio, niliye naye moja kwa moja kwa wakati huu hapa ni makamu mwenyekiti wa Paralympic kamati hii ya Tanzania. Nimebahatika kumpata au kukutana naye katika viunga vya jiji la Berlin moja kwa moja kaja. Kuna mkutano mkubwa wa Paralympic wa kimataifa ambao unaendelea hapa. Kaduna, kuna wajumbe wangapi wanashiriki mkutano huu sasa hivi?
Wajumbe ni zaidi ya 100 plus ambao wa nchi karibu kote duniani ambao wanashiriki katika mkutano huu.
Moja kwa moja ujio wako watu watajiuliza, ajenda za mkutano huu ni zipi
Ajenda ya kwanza, kuna chaguzi zinakwenda kufanyika za ndani za kamati kutoka nafasi za juu mpaka chini, na ajenda ya pili wanakwenda kutambulisha aina mpya za sheria za mchezo huu wa Paralympic Tanzania, na ajenda nyingine tunakwenda kuonyeshwa namna gani uwekaji wa viwango katika michezo ya kimataifa. Lakini ajenda nyingine ni namna gani ya fedha zinatakiwa kutumika katika michezo ya kimataifa, na nyingine ni ndogo ndogo kama michezo inayokuja ya Ghana mwakani na mchezo mwingine wa 2024 wa Paris.
katika vinyang'anyiro hivi vya uchaguzi? Kaduna, kuna washiriki kutoka Tanzania,
Mshiriki kutoka Tanzania ni mimi tu.
unawania nafasi yoyote katika nafasi hizi?
Sasa nafasi za juu hizo ni za wakubwa, lakini za huku chini chini za ujumbe wa kamati mbalimbali zitakazoundwa ndio nafasi nyingi.
Kwa nini umekuja peke yako? Mnajua mchezo una mwamko mzuri Tanzania na mna wachezaji wazuri, hata hivi karibuni mmeng'ara katika baadhi ya maeneo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi si mwakilishi pekee wa nchi. Katika nchi nyingi za Afrika wamekuja mtu mmoja mmoja, hata baadhi ya nchi wamekuja mtu mmoja mmoja. Nafikiri ni kwa sababu ya wingi wa watu na uwezo wa kamati hii ya kimataifa kuandaa huu mkutano. Kwa hiyo wamepunguza idadi.
Kwa kawaida panapotokea mkutano mkubwa kama huu, mnajadili changamoto.
Ndio.
Hapa mnajadili nini?
Sasa kuna kamati ya kimataifa, lakini pia kuna kamati ya Afrika. Sasa ndani ya kamati ya Afrika kuna changamoto zetu ambazo kama Afrika na rais wa Afrika yuko hapa tutazungumza, ambazo hizo tutakaa na kamati ya kimataifa. Sasa ndani ya kamati ya kimataifa kuna bodi kubwa ambayo hiyo bodi ndio tutapeleka yale mapendekezo yetu, vitu gani vifanyike kwa
Wale wanaowatazama sasa hivi, kwa sababu unatazamwa na watu dunia nzima, unasikilizwa na watu kutoka Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na kwenu Tanzania kupitia redio washirika wa DW. Nyinyi mna matatizo gani? Hebu waeleze.
matatizo mengi ni hasa vinahusiana na wataalamu wa mchezo huu. Wataalamu kwa maana ya maspecifier ambao maclassifier na hawa wataalamu wa ufundi wa mchezo. Mchezo huu ni maalum hasa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa inabidi tupate wataalamu wabobezi na tumekuwa na idadi ndogo sana katika nchi zetu za Afrika kuwa na wataalamu hawa, kiasi kwamba wachezaji tunaowapata inabidi tuwapeleke nchi mbalimbali mpaka za nje Uarabuni wakawe classified, ambayo si sahihi. Sasa hivi Afrika tunahitaji kupata maclassifier wetu.
Mna wataalamu wowote sasa hivi wangapi kwa mfano?
Tunao makocha ndio wengi, wa kamati hizi za ufundi wachache, hawafiki hata wawili. Classifier ndio hatuna kabisa.
Hawa classifier mnaowazungumza, mnazungumza aina gani, kada gani wa
Hawa ni madaktari, lakini madaktari ambao wameongezewa ujuzi wa namna gani ya kuwaweka katika viwango wachezaji wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wana viwango tofauti sana, na katika kule kuna grade kwamba mchezo huu kama powerlifting anatakiwa kwenye grade ipi, kama ni masuala ya riadha kuna magredi ziko tofauti tofauti nyingi sana. Sasa ni wataalamu tu ndio wanaweza kusema kwa aina yako ya ulemavu unatakiwa kwenye grade hii na hii na hii na hii na hii.
Wewe kabla kushiriki kuwa katika nyadhifa hii za uongozi, ulikuwa unacheza michezo gani?
Sawa sawa. Mimi nimecheza michezo mingi. Nimecheza masuala ya weightlifting, table tennis, hata powerlifting kidogo.
Weightlifting?
Lakini pia mimi nimefanya kazi muda mrefu na nimefanya kazi kwa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu.
Aha, mwokozi wewe. Sasa kuna tatizo linazungumzwa na wengi, nyenzo za michezo, vifaa vya michezo. Kwenu vipi huko Tanzania?
Hilo tumeweza kupambana nalo. Serikali amekuwa ni mdau mkubwa sana katika hili, na tunashukuru serikali ya mama yetu Samia katika swala la michezo, hasa hasa kwenye amputee football, kwenye masuala ya amputee wamefanya vitu vikubwa sana. Kwa muda mfupi umesikia timu yetu imeweza kuhudhuria mashindano ya kimataifa mpaka mwaka wa 7. Serikali ilisupport gharama za kambi kwa mara ya kwanza kipindi cha miezi 6, haijawahi kutokea. Imetoa fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu wanakwenda. Sasa hivi tuna wachezaji 10 wako nje ya nchi. Sasa hawa wenzetu watatu wako chini yetu sisi kama associate members ambao ni kamati ya Paralympic Tanzania. Kwa hiyo tunawalea na tuko nao kwa karibu.
Hawa 10 tu au kuna wengine? Na maanake hawa tunaweza kuwaita wachezaji wa kimataifa, professional players.
Yes. Yes, sasa hivi tuna 10 wako Uturuki.
Wanacheza pale Uturuki, wanaishi Uturuki, wanafahamu wako Uturuki.
Wanacheza timu mbalimbali. Yes.
Nyumbani mshazalisha wengine wa namna hii.
Wapo, na sasa hivi uko mpango kuwekeza katika vilabu, lakini nia yetu sisi kama Paralympic Tanzania sio tu kupromote mchezo wa amputee, tunataka kupromote michezo muhimu ya powerlifting. Tumempeleka mchezaji mmoja pia kwa msaada wa serikali kushiriki mashindano ya Birmingham mwaka huu, na amefanya vizuri sana kwa kiwango cha kufika kushiriki mashindano ya kimataifa ya Paris 2024.
Yote kwa yote, yale mnayopata kwa serikali na taasisi nyingine yanatosha au bado mnapambana?
Yes. Bado tunahitaji wadau mbalimbali kuweza kusupport mchezo huu, kwa sababu unaposupport mchezo wa watu wenye ulemavu unaweka katika viwango vizuri kiafya, kimahusiano, kijamii, na pia unafanya mchezo huu ni biashara sasa hivi. Kama tunao 10 wako Uturuki, leo tunaweza tukapata wengine kwenye swimming wakashiriki mashindano mengine, kwenye riadha vivyo hivyo. Kwa hiyo kuna potential kubwa sana katika michezo hii ya watu wenye ulemavu.
Mtazamaji unanitazama na unanisikiliza, huyu ni Vincent Kaduma, yeye ni makamu mwenyekiti wa Paralympic, kamati hii ya michezo hii ya wale wenye ulemavu wa tofauti kidogo za viungo, lakini wanashiriki katika michezo yao. Yuko hapa Berlin na mimi ndio nimebahatika kuonana naye wakifanya mkutano wao kuhakikisha mustakabali wa taasisi yao inaendelea. Sina muda mwingi wa kuzungumza nawe, una lolote la ziada katika hili?
Nifurahi kukutana na wewe na ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utatupa mwelekeo mzuri wa namna gani michezo ya watu wenye ulemavu iweze kwenda mbele, na hilo ndio lengo letu kubwa.
Na kabla sijamaliza, swali lingine, unajua unatazama kutoka Goma, watu wanajua sana Paralympic na habari zake, lakini wanataka kujua hii inajumuisha michezo gani na michezo gani ya watu.
Asante sana. Sawa sawa.
Tutaka zungumza Paralympic peke yake kabla sijakuaga.
Ni kweli inajumuisha michezo ya kuogelea, michezo ya sitting, zamani michezo mingi ya Kiingereza sitting basketball, inajumuisha michezo ya riadha ambayo kuna shot put humo, kuna kutupa kisani, kubeba vyuma kama nizungumza tennis. Kwa hiyo ni michezo mingi sana, na Tanzania Paralympic Committee tuna vyama vyetu vya michezo hii ambavyo tunavisimamia, ambavyo kupitia mkutano huu tutatoa ripoti yetu namna gani vyama vyetu vinafanya kazi namna gani.
Vincent Kaduma ambaye ni mwenyekiti huyu, makamu mwenyekiti wa kamati ya Paralympic ya Tanzania, nikutakia kila la heri katika mkutano wako huu na niwatakieni heri katika ushiriki wenu wa michezo na tasnia nzima hii katika siku za usoni.
Shukrani, nashukuru sana, asante sana.
Asante mtazamaji kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Mimi ni Sudi Mnette.